Kwa unyenyekevu namkaribisha Mhashamu Baba Askofu atubarikie jengo letu.
Naomba tusimame.
Msaada wetu kwa jina la Bwana. Ndugu zangu, baada ya kazi kubwa na sala ya kila mwamini wa parokia yetu pamoja na wote waliojitoa kwa hali na mali, tumekusanyika hapa katika jina la Kristo aliye kati yetu kuomba baraka ya Mungu juu ya nyumba hii ya Mtakatifu Yosefu. Katika hali ya umwilisho, Bwana wetu Yesu Kristo kwa njia ya Mama Bikira Maria alifanya kazi ndani yetu. Tunamwomba aibariki nyumba hii na kuifanya makazi yake pamoja nasi. Kwa baraka na uwepo wake yeye mwenyewe awe sababu ya upendo kati yetu, furaha kati yetu na faraja wakati wa mahangaiko. Tukihimizwa na mifano na mafundisho yake, tujaliwe kufanya nyumba hii ya Mtakatifu Yosefu kuwa mahali pa upendo, amani na matumaini. Nawalika sasa tusikilize somo la Injili.
Bwana awe nanyi. Somo la Injili takatifu ilivyoandikwa na Luka. Bwana akawaagiza wale 72 akisema, na nyumba yoyote mtakayoingia, semeni kwanza, amani iwamo nyumbani humo. Na ikiwamo mwana wa amani, amani yenu itamkalia. La hayumo, amani yenu itarudi kwenu. Basi kaeni katika nyumba hiyo hiyo, mkila na kunywa vya kwao, maana mtenda kazi amestahili kupewa ujira wake. Msihamehame kutoka nyumba hii kwenda nyumba hii. Na mji wowote mtakaoingia, wakiwakaribisha, bileni vyakula viwekwavyo mbele yenu. Waposeni wagonjwa waliwamo, waambieni, ufalme wa Mungu umewakaribia. Neno la Bwana.
Tuje mbele ya Bwana kwa kuimba kwa furaha. Njooni tumpigie Bwana kelele za furaha, tumshangilie mwamba wa wokovu wetu. Tuje mbele yake kwa shukrani, tumfanyie shangwe kwa nyimbo za zaburi. Kwani Bwana ni Mungu mkuu, ni mfalme mkuu juu ya miungu yote. Mabonde ya dunia yamo mikononi mwake, na vilele vya milima ni mali yake. Bahari ni yake, ndiye aliyeifanya, nayo nchi kavu mikono yake iliumba. Njooni tuabudu na kusujudu, tumpigie magoti Bwana aliyetuumba. Kwani yeye ni Mungu wetu, sisi lakini ni watu wa malisho yake na kondoo wanaochungwa kwa mkono wake.
Mwana wa Mungu, Bwana wa mbingu na dunia, amefanya makao yake kati yetu. Kwa furaha na shukrani tumwombe tukisema:
Kaa nasi Bwana.
Bwana Yesu Kristo, kwa familia takatifu pamoja na Maria na Yosefu ulitutakatifuza maisha ya nyumbani. Kaa nasi katika nyumba hii ya Mtakatifu Yosefu, uwe mgeni wetu, tukuheshimu kama kiongozi wetu, e Bwana. Katika wewe Bwana, kila makazi ni hekalu takatifu. Wajalie wote watakaotumia nyumba hii ya Mtakatifu Yosefu uwepo wa Roho Mtakatifu mioyoni mwao kama makao ya milele ya ukombozi wa mwanadamu wa wanadamu wote, e Bwana. Uliwafundisha wafuasi wako kujenga nyumba zao juu ya mwamba imara. Wajalie wote watakaotumia nyumba hii wayashike mafundisho yako na pasipo mawaa wakutumikie kwa moyo wote, e Bwana. Hukuwa na mahali pa kulaza kichwa chako Bwana, lakini pasipo manung'uniko ulipokea ukarimu wa marafiki. Utujalie moyo wa msaada kwa wasio na makazi, waweze kupata mahali salama pa kuishi, e Bwana.
Basi baada ya maombi hayo, basi tunaomba Baba Askofu Mkuu Yuda Thaddaeus Ruwa'ichi, Askofu Mkuu wa Jimbo Kuu la Dar es Salaam, Pamoja na mwenyekiti wa kamati ya ujenzi wa jengo hili wajiongee hapa nilipo kwa ajili ya kufungua kuleta muonekano wa kibao hiki cha kumbukumbu ya kubarikiwa kwa jengo, na baada ya hapo itafuata sala yenyewe ya kubariki. Karibu Baba Askofu. Basi kwa mwongozo wa Baba Askofu Mkuu, kwanza anatuongoza katika sala ya kubariki jengo, na baada ya hapo itafuata zoezi hilo. Karibu Baba Askofu Mkuu.
Bwana awe nanyi. Tuombe. Uwe karibu na watu wako, e Bwana Mungu Mwenyezi, wanaoingia katika nyumba hii ya Mtakatifu Yosefu wakikuomba baraka yako. Uwe kinga yao wanapokuwa nyumbani, mlinzi wao wanapokuwa safarini, na mwenyeji wao warudipo nyumbani. Na hatimaye wapokee katika makao uliowaandalia nyumbani mwa Baba yako, unapoishi na kutawala daima na milele.
Basi sasa Baba Askofu Mkuu, naomba usimame huu. Karibu. Ufunguaji wa hiki kitambaa is very technical. Kwa hiyo inabidi niwaandae hawa watakaofungua, wamezoea zile wakifika wanavuta. Hapa kuna utaratibu. Basi Baba Askofu Mkuu na mwenyekiti wa kamati ya ujenzi, niwaombe mtumie nguvu zenu, lakini taratibu, mkivuta hizo kamba ili hilo bango la maandishi liweze kuonekana na wengine tutakuwa sehemu ya furaha yenu. Karibuni. Basi vuta mama, vuta, vuta, vuta Bibi Rwena, Baba Askofu Mkuu, vuta, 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 inatosha. Asanteni sana, asanteni sana. Basi Baba Askofu Mkuu, sasa tunakuomba uende ukakate utepe wa jengo, na baada ya tendo hilo itafuata tendo ama ibada ya kunyunyizia maji ya baraka kwa jengo zima la Mtakatifu Yosefu.
Mama Ikongo, na wewe karibu.
Basi Baba Askofu Mkuu anakata utepe. Basi mwenyekiti wa kamati ya ujenzi, mwenyekiti wa parokia, Baba mchungaji kaongozana na askofu mkuu pamoja na mapadre kwa mwongozo lakini wa Baba Askofu Mkuu katika kubariki jengo hili. Karibu.